Yeye alikutana na nuru sasa. Sasa wewe lazima ukutane na hiyo nuru. Ndo akasema na sawa, akawa wanakubaliana. Kitu ambacho kilikuja kumshinda ni kwamba alipoambiwa ukubali mali zote ambazo ulizipata zitaondoka, hapo ndo palimshinda. Kwa hiyo maamuzi ya kuruhusu sasa ule ufunguo wa kuruhusu nuru iweze kuja sasa, yeye ameondoka, ameanza kuangaza mpaka ameongea na yule. Kwa hiyo mamlaka ile ama nini, maamuzi ya kuruhusu ile nuru ndio imfuate sasa. Unajua Yesu anatufuata mpaka leo. Nikisema anatufuata mpaka leo, si alikuja duniani? Sasa nikisema kutufuata, sio anatufuata kwa namna ile, ndio kwa namna hii ambayo tunasema ni nuru. Kwa sababu mimi ni mwenye giza, nuru haikai na mimi. Mimi ni mtu mwenye dhambi, ndio niko duniani sasa. Nuru haikai na mimi, lakini naipataje hiyo nuru kama haitatoka ikanifuata? Lakini itanifuataje? Lazima niwe nimeondoka. Unaona hiyo? Lazima niwe nimeondoka mahali nikaanza kuangaza. Katika kuangaza nuru ikaniona. Katika kuhangaika kwangu na kuangaza, ndiposa inatengeneza mazingira ya kuniweka kwenye usahihi mahali ambapo atakuja. Sasa kupitia yule ambaye ni mchungaji, ulikuwa ni mlango mzuri wa yule kaka kuweza kufunguliwa. Alipoambiwa habari ya mali akarudi nyuma, na alivyorudi nyuma nuru haikuweza kumfuata kule mahali alipokuwa, kwa sababu yale maamuzi ya ndani ndio yanatoa mwelekeo. Na baada ya hapo ndio alikuja kunipigia mimi simu, na ananipigia mimi simu ndio anahesabu masaa. Ananipigia alfajiri saa 6 usiku ndio kengele yake inagonga mwisho wake wa kuishi. Sasa tunaongea, ananiambia nina shida na wewe, naomba nikutafute mchana. Nikamwambia sawa, kwanza kwa nini umenipigia simu alfajiri? Maana alipiga simu alfajiri sana. Ndio akanambia tutaongea, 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 akakata simu. Mchana hakupiga. Usiku natafakari, huyu mbona hajapiga simu? Akasema nitampigia kesho. Tunakutana na taarifa za habari, aliondoka saa 6 usiku. Kwa nini? Kuna mahali alishindwa kuruhusu ile nuru imfikie, kwa sababu kuna mahali nuru haiwezi kufika, inamtaka yeye mwenyewe kwanza aangaze. Sasa hayo kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu amegubigwa ama amewekwa ndani ya lile giza yani ile roho ambaye shetani ibilisi ameiachilia. Kwa sababu sasa nizungumze kwa lugha hiyo, ambaye ibilisi ameiachilia, ilikuwa kama kizuizi. Ilikuwa kama nini? Kizuizi kwake yeye. Sasa kwa sababu ilikuwa kama kizuizi, na ilikuwa ni kizuizi kwa sababu kulikuwa na mikataba, kulikuwa na maagano, kulikuwa na mikataba, kulikuwa na maagano. Sasa hapa tunaona hilo ni giza tu ambayo tunazungumza habari ya roho. Sasa yule shetani alikuwa anakaa ndani yake kwa maana ya lile agano ambalo waliingia, kwa sababu kulikuwa na vitu fulani fulani kama hivyo ambavyo wanatafuta huko, kila mtu anaenda kule akiwa anatafuta nini. Lakini sasa hii namba 2b anasema na giza kuu litazifunika kabila za watu, kwamba usipokuwa mwangalifu utakuwa mhanga wa hizo giza. Sasa giza hapa anapoizungumzia giza hii, ameweka kwenye plural, ameweka kwenye wingi. Kwa hiyo pale mwanzo alikuwa anazungumzia tu kwamba uko kwenye ulimwengu huo, unaishi kwenye dunia hiyo, nimewaweka muko hapo, sijawaondoa. Kwa hiyo tambua kwamba ulimwengu huo unatawaliwa na roho ya shetani. Ndio maana Yesu alisema pia alipokuwa hapa duniani, akasema lakini huyo wala hana shida, yani hawezi kufanya kitu kwangu, kwa sababu kwake kulikuwa kumejaa nuru. Kwa hiyo tunaona kwamba giza hili analolizungumza sasa ndio tunazungumza sasa nini? Kitu gani kinamshikilia mtu? Mapepo yanayotokana na nini? Je, ni mapepo yanayotokana na mkataba? Kwa sababu makubaliano yale ambayo nitakao kuwa nayo mimi na shetani yatakuwa yananiingiza kwenye kufanya nini. Kwa hiyo ukifika kwenye hii mstari wa pili b unaingia kwenye matendo, matendo ambayo ni ya giza, matendo ambayo ni ya nani?
Ni ya ile roho ya shetani ambaye ameimwaga. Kwa hiyo ile roho anayoiachilia ina matunda yake, kama jinsi ambavyo Roho Mtakatifu akikaa kwa mtu anakuwa na matunda yake huko. Kwa hiyo roho mchafu akiwa ndani ya mtu, matunda ya roho mchafu yataonekana ndani ya mtu. Leo utakuta kuna mtu ameokoka, kuna mtu ni mtumishi wa Mungu. Ndio hiyo. Jana tulihubiriwa hapa tukaambiwa kwamba unataka kuingia ndani kwenye ibada, huwezi. Unajikuta uko nje tu. Kitu gani kinanishikilia? Ina maana la kwanza, bado mtu huyu yuko kwenye huo ulimwengu ambao ile roho ya uchafu ambayo ndio roho ya shetani iliyotoka ndani yake, ambayo ndio anatamia nayo dunia, iko inamfunika yeye. La kwanza. La pili, matendo yanayo matunda, sorry, sio matendo, matunda yanayokaa ndani sasa ya ile roho ya shetani yameshaachiliwa ndani ya mtu na yameshaanza kuzalisha. Kwa hiyo matendo yanafunua uhalisia wa roho wa giza lililoko ndani ya mtu, kama jinsi ambavyo matendo ndiyo yanafunua Roho Mtakatifu yukoje ama yuko ndani ya mtu. Kwa sababu matunda sasa ya Roho Mtakatifu, nitakuwa na kiasi, nitakuwa na furaha, nitakuwa hivi mpole, nitakuwa hivi. Sasa leo sisi wagomvi, sisi hivi, sisi hivi, sisi hivi, sisi vile. Hayo ni matunda. Kama mtu alikuwa haelewi, na hizo ndio zile dhambi ambazo nasemaga kwamba zimepeleka na zinapeleka na zitapeleka. Hata sisi tutaenda kama hatutazifanyia kazi. Na hizi ndio dhambi ambazo watu waliookoka wanaishi nazo bila kujua kwamba wako chini ya utawala ambao umebeba ile roho ambayo ni ya shetani. Yaani mtu huyu na hawezi ongozwa na roho, yaani haiwezekani. Hata akafanya nini, hata mimi nikifanya nini, haiwezekani. Salome alihubiri vizuri sana jana akielezea kuhusu hilo. Haiwezekani kwa sababu huo ni utawala. Na hapo umeshaambiwa ya kwamba wewe ondoka, angaza, nuru itakujia. Ikisha kujia, tambua kwamba kuna roho inayomiliki dunia. Sasa kanisa linatembea bila kujua kwamba kuna roho inamiliki dunia. Sasa leo kama ulikuwa hujui na umekaa hapa, jua, na kama ulikuwa unajua, nenda kawaambie unaoona wanatenda dhambi ambaye wameokoka. Kwa sababu watu wametengenezewa uhalali bila kuelewa katika ulimwengu wa roho ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo kama ni dhambi, kama ni nini, kimeonekana kama ni kakitu fulani tu kamekuja kaba kakajibandikizia hapa. Kwa hiyo ile dhambi inakaa hapa, naweza tu nikafanya hivi nikaitoa. Hapana, ule ni ulimwengu wake na ni mamlaka. Ndio maana ninasema mstari wangu mimi ni wa 11. Ile ni mamlaka ambaye ni mamlaka. Ukiona jinsi ambavyo amesema hapa kwa upande wa Mungu, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa nini shetani awe na access ama dhambi iwe na access ya kuingia ndani yangu wakati inapotaka? Manake ni nini? Manake malango ya kuzimu yako wazi kwangu mimi, na kwa sababu yako wazi, ina maana kwamba mamlaka ya shetani kiutendaji ina nguvu, na sio nguvu, ina uweza, kwa sababu ile mamlaka ndiyo huzalisha uweza, kama nilivyosema. Ule uweza sasa, kwa manake ndio ile mamlaka imezalisha uweza wa kusababisha ile roho ambayo inatawala, ambayo ndio roho mchafu kama vile Roho Mtakatifu, aweze kuachilia matunda yake kwangu. Kwa hiyo uweza unafanya unaruhusu matunda ya shetani ya shetani ibilisi yaingie ndani yangu. Alafu kwa sababu uweza huo mimi sina uwezo wa kuzuilia, kwa sababu tayari nafunikwa Tayari niko kwenye hemaya hiyo, ndipo sasa yale ambayo yameachiliwa kwangu sasa ndio hayo matunda yanapata nguvu. Jamani, tunajua kuna mamlaka, kuna uweza na kuna nguvu. Hivi vitu vitatu vinatenda kazi kwa pamoja vikiwa vinachukuliana na mwenzake anapoanza. Lakini anayefungua mlango ni malango, ambaye ni mamlaka. Anaposema hapa kwamba mamlaka, malango yako nayo yatakuwa wazi, kwa manake ruhusa ndani yangu iko wazi ya kumtaka shetani alete vitu vyake kwangu. Sasa kwa ruksa hiyo, akitaka kuleta usiku ataleta, akitaka kuleta mchana ataleta. Ndio maana dhambi ikiwa kwenye kona yoyote inaweza ikanifikia mimi, ama nikiwa kwenye kona yoyote inaweza ikanifikia. Tunazungumza habari ya dhambi. Dhambi imetamkwa usizini kwenye amri, kwenye agizo, kwenye sheria ya Mungu. Lakini Yesu anasema ukimtazama tu ukamtamani, uko kwenye fungu hilo. Kwa nini? Kwa sababu ishu sio kwenda kutenda lile tendo. Ishu ni kwamba mpaka nikamtamani, ni wingu gani limenifunika? Kwa hiyo dhambi sio kama sijui kinakuja tu kidude kinakukamata hapa, ambao ukifanya hivi hivi kitatoka. Hapana. Ule ni ufalme, na ule ufalme imebebwa na mamlaka. Ndio sasa nikasema pale mwanzo, mamlaka ndiyo ambayo inayoweza ikiwa imeachiliwa ndani ya mtu kwa mfano mamlaka ya shetani. Sasa nizungumzie, mimi nimekubali, najua kuna giza, lakini mimi bado nimekubali kufunikwa na lile giza. Mpaka hapo sijatenda dhambi, lakini lile giza, ile roho ya shetani imebeba uhai ndani yangu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Nikiwa namaanisha kwamba mpaka hapo sijatenda dhambi. Yaani hakuna dhambi ambayo hata mimi mwenyewe nitaona kwamba hii nimetenda, kwa maana sijasema uongo. Na ilo giza likunifunika mimi haina maana ni uongo inanifunika mimi. Uongo iko kwenye hesabu ya yale matunda. Uongo ni hatua ya mwisho. Ndio maana mtu anayekuwa ameokoka na anasema uongo, mimi namtazama kwa jicho lingine, kwa sababu najua huyu yuko kwenye hatua gani. Mtu aliyeokoka anafanya fanya vitu ambavyo sisi tunaviona ni vya kawaida, huyu yuko kwenye hatua nyingine, lakini wingu lililomfunika ni wingu ambalo sio la Mungu. Sasa kuna wakati mtu anaweza akaona hata hilo nalifanya sana, hata sasa asubuhi nimetoka kusema, si nimetoka kufanya hilo. Sasa mtu anaweza akasema kwamba mama kitu kidogo tu, alafu mtu anaenda anakaa anasema kwamba hapa bwana, yaani mimi bwana naanza kufikiria mara mbili mbili, maana hata una uhakika kama utakaa. Sio wewe ufikirie mara mbili kwamba una uhakika wa kukaa ama wa kutokukaa. Angalia ni nini ambacho kinakutawala, ambacho ndio kinakufanya iwe hivyo kwako. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa usipoangalia huko nyuma utatoka hapa vizuri. Toka nenda. Nenda kule utakapoenda, kwa sababu kilichokufunika wewe ni kitu, ni mamlaka. Na ile mamlaka ukitoka hapa haitakuacha, kwa sababu hiyo mamlaka wewe hujaikuta hapa, iko ndani yako wewe, wewe ndio umeiruhusu. Kwa hiyo utakapoenda huko, utakapoenda itaenda na wewe, na kule itainuka kwa staili yake, itabeba matunda yake, itaachilia uweza wa kusababisha matunda ya aina fulani ya shetani yaingie ndani yako kulingana na mazingira. Kwa hiyo inategemea utatoroka uende wapi. Shamba la darasa huyo hapo. Alipotoroka hapa akaondoka, aliondoka na hasira. Tena hasira. Hasira atakulia, hata kuniambia tu kwamba jamani hata tumekaa vizuri mama, mimi naondoka. Aliona kwamba bogus. Alienda kwenye mazingira. Mazingira ndio yalimrudisha huyu, alitoka akiwa kijana akarudi akiwa baba. Kwa sababu hapa alikuwa na mazingira mengine. Samahani nakutolea mfano, lakini nataka tujifunze kitu hapa. Hapa alikuwa na mazingira mengine.
Mazingira ya kumfanya yeye awe baba hapa yalikuwa hayaruhusi, kwa sababu hapa mimi niko macho. Umeona? Kwa hiyo hii ikawa inaonekana hapana, hapa haiwezekani. Kwa hiyo roho zilizoachiliwa ili ziweze kufanya kazi ndani yake zilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo zilifanya kazi kulingana na mazingira ya mahali. Sasa yeye akaona ameonewa, alivyoondoka akaenda, alienda na mamlaka iliyoko juu yake, akaenda akaondoka nayo. Alipofika huko alikokwenda, akafika huko mazingira yale ambayo sasa alikutana nayo, mamlaka ikaanza kusema hapa sasa tunapeleka nani? Apelekwe huyu, apelekwe huyu, apelekwe huyu. Bado anamfuatilia. Peleka huyu, peleka huyu, peleka huyu, peleka huyu. Amekaa zake kule, hana hili wala lile, anajua mwenyewe alivyotongozana na huyo msichana. Anajua mwenyewe ilikuwaje. Anajua wenyewe ilikuwaje mpaka wakafikia hatua mpaka na mtoto akazaliwa. Na ndio mjue shetani. Wewe unajua kwa nini wewe ulienda dakika moja tu ukapata mtoto? Ulikuwa ile ni pigo la kwamba ile anasema safari hii ni kwamba tunamkamata. Ushauri ile anasema kwamba huyu asipate nafasi ya kurudi tena. Kwa hiyo mwingine anakamata anasema tukimkamata huyu safari hii akisha unaua. Kwamba mpigize hivi alafu atoke duniani moja kwa moja. Sasa huyu akapigizwa ndio akaambiwa na matunda ndani ya matunda. Yaani mti haraka haraka miezi 9 tunda likazaa tunda. Kuna mtu anaelewa? Akazaa, akaproduce uhai unaotokana na pumzi ya shetani. Na ndio maana sasa unaona kilichokuja kutokea ni nini sasa? Wakati unarejea sasa, anaangaza, anaondoka, anaangaza, anaanza kutafakari. Ndio nuru ije ikamjia, wakasema sasa anataka kutukimbia, tunaanza kuchezea shere hapo. Si ndio wamekuibia na huyo mwanamke? Mimi simuiti mke maana hujaoa. Si ndio walikuibia na mwanamke? Na mtoto kazaa matunda, matunda yenyewe wala hana. Wamemchukua wengine waka. Samahani sana nimetoa hiyo kwa sababu niona ni mfano unaweza ukaleta maana katika hichi ninachosema ndio unaweza kueleweka. Sasa kama ni mtu mwingine katika mazingira mengine, huyu tungesikia amekufa kulingana na mazingira. Kwa hiyo sasa katika mazingira yale ndio ilikuwa hivyo. Katika mazingira mengine unakuona mtu mwingine anakatiliwa mbali, mnasikia fulani amekufa. Ni nini kilitokea jamani? Lakini ndo ameenda. Sasa shetani hanaga mzaa. Lakini kitu gani kinachokuwa kinatenda kazi? Malango yanakuwa yako wazi. Na yanapokuwa yako wazi, malango ya shetani sasa, mamlaka yake inakuwa ina access ya kuweza kuingia na kutoka. Kama hivyo anavyosema, hayatafungwa mchana wala usiku. Wakati wowote kitaka kuingia wataingia. Lakini sasa tunakuja kwenye malango ya Mungu. Malango ya Mungu anayosema kwamba hayatafungwa mchana na usiku. Alafu sasa turudi sasa tukatafute kanisa katika hali ambayo tunaoishi nayo. Tukilitafuta kanisa kwa sura ya hili andiko, kanisa linaishi kwenye kufunikwa na giza. Hauhitaji mtu apande rohoni, yaani aingie katika ulimwengu wa roho. Asilimia kubwa ya kanisa tunaishi kwenye malango ya upande wa pili, lakini sio malango haya. Kwa nini? Yeye amesema hapa malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Kwa nini malango yangu hayawi wazi daima? Unaona? Kwa nini mamlaka ya Mungu haikai ndani yangu siku zote? Na kukaa ndani yangu, Mungu anisaidie, sijui nitawezaje kuelezea. Kukaa ndani yangu daima lazima ikamate kwanza ufahamu, akili, nia, hisia, moyo, akili, ufahamu, nia, hisia, moyo, fikra. Hivyo vitu vikamatwe. Vikishakamatwa ndio mamlaka ya Mungu itakuwa imethibitika kwa mtu. Kwa maana yake kwamba uhai wa kiutendaji wa mamlaka ya Mungu itasimama katika uhai wake. Kwa nini? Hayo mambo nimeyasema yasipokamatwa, Yakafungiwa kwenye kitu kimoja, kimoja kikibaki nje ni mlango wa kuingiza mamlaka ya shetani kuja kufanya kazi ndani yangu. Yaani hilo ni kitobo, hicho ni kitobo kinaweza kikaingiza mbu, kataingia kapepo kadogo kadogo kenye uwezo wa kupenya hapo, ili kunifanya mimi nitende dhambi inayoonekana si dhambi, lakini ndiyo ifungue mlango mpana. Alafu ndo waingie wale majiant sasa. Wanavyoingia wale, toka kwenye dhambi ya mawazo, toka kwenye dhambi ya fikra, toka kwenye dhambi ya kunia, toka kwenye dhambi ya hisia, toka kwenye dhambi ya moyo, moyo wangu kuwaza, naingia kwenye utendaji. Lakini kilichoachwa wazi ni katobo, kikaingiza mbu. Yule mbu akija akining'ata, kama ana malaria, sijui wanasema kuna mbu wa malaria, sijui nini nini, nitapata hayo malaria, pata hayo malaria, mlango nimeufungua. Kwa manake nitaifanya hiyo dhambi ambayo haijulikani kwamba ni dhambi kibinadamu, kiurahisi wa uwepesi wa kibinadamu, katika haraka za kufikiri utaona kama sio dhambi. Ghafla unashangaa kimekuja chengine kikubwa, kimekuja chengine kikubwa. Kwa hiyo maeneo hayo huwa yanakusanywa kwanza, kama jinsi ambavyo katika Wakorinto hii wa pili anasema sura ya 10 anasema, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwepo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwepo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Unaona eh? Anasema mstari wa pili, naam, naomba kwamba nikiwepo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyote si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa ni kitu gani kinajiinua juu ya elimu ya Mungu? Hapa anasema waangushe ngome. Ngome ndiyo inayohifadhi, ndio inayobeba hayo. Sasa hiyo ngome ndio inatakiwa iangushwe ili kubebe sasa yale ambaye nimesema kwenye fikra, kwenye moyo, mawazo na kadhalika, ambaye ndio anasema hapa tukiangusha mawazo la kwanza na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Chochote, pandikizo lolote ambalo limepitishwa kwenye mawazo kwa kunong'onezwa na adui, kwa kuelezwa na mtu, lakini hicho nilichoelezwa ni kinyume na Mungu, kwa kusoma mahali, kwa kutazama, yani chochote kile ambacho kiko nje na kinyume na Mungu ambacho kinajiinua, maanake ni kitu kinachojiinua, kwamba hicho kitu, kwa mfano, ninaposikiliza taarifa ambazo sio nzuri za Mungu, yani nikisema mazungumzo mabaya, nasema yanaharibu tabia njema. Katika kusikiliza mazungumzo ambayo ni mabaya, ina maana kuna kitu kinaumbika ndani yangu kuja kuinuka na kuwa juu ya kile ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa niko sawa na Mungu, kwa hiyo naruhusu sasa hii mamlaka ya shetani iinue hicho. Wewe unaposikiliza hujui, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinapanda juu ya kile ambacho ulichonacho wewe.
Ndio maana unakuta kwamba wokovu mwingi wa watu, wokovu wa watu wengi tulionao leo ni ngumu wokovu huo kuwa constant, kwa sababu hatui imara, kwa sababu nafunga na kuomba. Mimi sijasema tusifunge na kuomba, mafundisho yangu naomba myaelewe, lakini hatui imara kwa sababu mimi naomba sana. Kuna watu wanatoka kwenye maombi wanaenda kufanya zinaa. Kuna watu wanatoka kwenye maombi, akitoka tu hapo nje amekutana na mtu anamdai, anamdanganya, lakini ametoka kwenye maombi tena ya kufunga. Kuna watu yani hivi ni vitu ambavyo sio kwa sababu nimefanya hayo ama kufanya hayo maombi nasema ndipo though tunatakiwa kuomba, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kuna kitu kinachoachwa ambacho hicho kinachoachwa ndicho kinachosababisha kushindwa kwa kanisa, kushindwa kwa mtu. Kile kikisimama, ndiyo sasa huu uthabiti wa kusimama, kwa maana ile mamlaka ya Mungu, malango yake yatakuwa wazi, tena hayatafungwa, yatakuwa wazi daima, kwa sababu mahali ambapo panaposababisha mpaka yale malango yanakuwa, leo unaona Mungu, kesho unaona kama vile mbona sielewi, leo unaona Mungu, kesho kama vile mbona sielewi, ni kwa sababu eneo la ndani hilo ambalo ndio hili tunalisema liko tu kama vile limeachwa, limesahaulika. Kwa hiyo mimi najaribu kushughulika na vitu vya nje katika kile labda nitasikia mahubiri baada ya jana tumehubiriwa, tulikuwa na ibada. Baada ya mahubiri tukaambiwa nini? Kila mtu aombe kuingia kwenye utukufu mpya, si ndio? Katika kuomba kule mtu ukaomba ukajua umemaliza, ni sawa kabisa. Lakini mawazo yako yamelala wapi? Kama huna taarifa hizo, hayo hayo mawazo yatakutoa tena kwenye utukufu. Pamoja na kuomba kwako, pamoja na ibada nzuri ambayo uliisikiliza, pamoja na mahubiri mazuri ambayo ulisikiliza, hayo hayo mawazo yatakutoa. Hizo hizo fikra zitakutoa. Hiyo hiyo nia itakutoa. Yaani moja kati ya hisia zitakutoa. Yaani moja kati ya hizo zitakutoa. Na zikisha kutoa, umefeli tayari. Ni ile nyumba ulioijenga kwenye maombi imebomoka. Haiwezi kusimama na hauwezi.